Sana huyu anasema hivi Nabii Suleiman na Nabii Lut, yupi nabii wa kwanza kuja duniani?
Nabii Luti ni wa mwanzo kwa sababu Nabii Luti alikuja pamoja na Nabii Ibrahimu alayhi salatu wasalam. Na hata Luti na Ibrahimu wana ujamaa fulani, ni ndugu, sijui binamu na kitu kama hicho. Hata wale watu waliokwenda kuangamiza kwa Nabii Luti walipita kwa Nabii Ibrahimu, wakawa wale malaika wale wakawa wanamwambia Nabii Ibrahimu kwamba bwana, tunaenda kuangamiza kwenye mji ule.
Kwa Nabii Ibrahim na
Nabii Ibrahimu akawa anawaombea, anasema sasa mtawaangamiza bwana, ingiwa hata watu kidogo wameamini. Ambia pale mbona hawajaamini wale, alianzia sijui 100 sijui alirudi mpaka 10, anaambia hawajaamini. Wale, basi hata 50 na maana hawajafika. Wangefika 50 si afadhali bwana. Hata 40, ambia hata wangefika 40 nafuu. Basi hata 30, anasema hata 30 wangefika tusingeenda kuangamiza. Ina maana hata 20 hawakufika. Mpaka 10 ya Nabii Ibrahim akaona hii tena mimi kesi imenishinda. Ndio wale wakaenda. Kwa hiyo ni nyuma sana. Nabii Luti na Nabii Suleimani wanatofautiana muda mrefu sana, ni mababu wa mababu. Sababu baada ya Nabii Musa miongoni mwa wafuasi wake ni Nabii Suleimani. Kwa sababu Nabii Musa alipoanzisha ile dhana ya nchi ya ahadi kwa wana wa Israeli, akawatoa Misri ambako walikuwa utumwani, na baadhi ya Waisraeli wengine ndo kama wakina Karuni wenyewe walikuwa wapinzani, walikuwa watu wana hela, kwa hiyo wakajipendekeza na serikali
Farao.
ya Kifarao. Basi hao wengine walikuwa wanyonge zangu mimi, wakamwamini Nabii Musa, ndo wakaenda kutafuta nchi ya ahadi, wakaishia mapolini huko mpaka Nabii Musa akafariki. Wale wakajenga dispensation, yani ile silsila, na wakawa wanaishi kwa silsila. Kwa hiyo wakawa na dhana ya kuwa na nchi ya ahadi ambayo Nabii Musa aliwaachia. Hiyo ndiyo goal ya Waisraeli wote. Kwa hiyo kuanzia hapo wakaazimia kwamba lazima wataanzisha ufalme wao wakati fulani, na wakawa wanakuja manabii mbalimbali. Baada ya Nabii Musa walikuja manabii wengine ambao waliendelea kuhubiri dhana ile ya Mayahudi kuwa na nchi yao. Alipokuja Nabii Daudi alayhi salatu wasalam, yeye alichukua hatua zaidi, hata alitafuta eneo akalinunua kwa ajili ya kutengeneza sehemu ya silsila ya wao kama nchi, na baadaye eneo lile likaja kuendelezwa sasa likawa ufalme mkubwa. Manake Wayahudi waliponunua, baadhi ya watu wakataka kuwaonea wanyang'anye, wakawa wakiwapiga wanawanyang'anya na maeneo, ndio mpaka wakapata eneo kubwa, na baadaye wakaanza kuzitawala na nchi nyingine. Zama za Nabii kuanzia Nabii Daudi ndio walianza maendeleo makubwa. Qur'ani inasema wa asalna lahu aina alqitri, tulimyeyushia chemchemu ya shaba. Yani maana yake nini? Zama za Nabii Suleiman na za Nabii Daudi watu walianza kutumia, yani maana yake ilikuwa ni maendeleo yale ya kutumia shaba, uhunzi, usonara na nini, yalichukua hatua wakati huo, na kutumia wanyama katika shughuli mbalimbali kama ndege na nini kupeleka ujumbe na sehemu mbalimbali.
Daudi
Lakini pia alitumia hao wanaitwa majini. Majini hapa ni race of giant, sio majini kwamba walikuwa ni vibwengo sijui na maruhani, hapana. Majini manake ni watu walikuwa wanaishi mapolini kabisa, wanaishi mbali sana, remote, watu wa remote walichukuliwa wakawa wanafundishwa ustaarabu, wanafundishwa kufanya kazi. Na kwenye aya inasema ya imalu ya ali Dauda shukran, fanyeni kazi enyi watu wa Daudi kwa kushukuru. Sasa majini gani wanaitwa alu Dauda? Kwa hiyo majini ni lakabu ya watu ambao walikuwa wakimfanyia kazi Nabii Suleimani, ambao walikuwa mafundi, ambao walikuwa wana akili sana, ambao walikuwa mahiri kwa ufundi mbalimbali. Kwa hiyo alipokufa Nabii Daudi akatawala Suleimani, Suleimani ndio akawa Suleimani kweli. Dola ilikatanuka zaidi mpaka Sheba huko ikaenda, Yemen yote ikawa chini yao, na hadi Ethiopia wakati fulani iliwahi kuwa chini ya dola Suleimani. Na hata ziko hadithi ya kwamba Nabii Suleimani aliwahi kutembelea Ethiopia, ingawa hatuipati sana katika maandishi, lakini miongoni mwa tales za Ethiopia zinataja Nabii Suleimani aliwahi kwenda huko na alipewa mke, na hawa mafarasha ni miongoni mwa watoto wa Suleimani. Sasa hiyo sijui ni mafarasha wenyewe ndio wanaji hawa mafarasha, maanake wale wa Wahabeshi.
Wanajitukuza.
Sasa mimi nadhani wanajitukuza tu. Hii itakuwa kama hadithi ya Wandengereko kujifanya wao ndugu zao Maria Kipia, na wao ndio wanajitia na Suleimani.
Haya bwana.
Kwa hiyo ni
Haya.